Somo letu la leo, kwa kufuata ule mwongozo wa kitabu chetu cha Waefeso tumetoka nacho toka hatua kabisa ile ya kwanza. Wamepita watumishi wengi mbali ambao wamefundisha, lakini leo tutaenda kujifunza juu ya silaha katika ulimwengu wa roho, na kama somo la kwanza ambavyo tulisomewa ile Waefeso 6:10 mpaka 17, lakini somo letu la pili ni Waefeso 6 hiyo hiyo, lakini ule mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza juu ya silaha. Amen. Na silaha ziko nyingi sana, naweza nikazitaja hapa baadhi. Unaposema mkuki, panga, jembe, hata nyundo inaweza ikawa ni silaha. Kombeo ambalo Daudi alimpiga nalo Goliati ni silaha pia. Hata fyekeo, mishale, hizo zote ni silaha, na naamini kabisa majumbani mwetu tunazo. Amen. Unaweza ukawa na panga mahali fulani. Siku moja nikiwa Dar es Salaam, Neema ikanitembelea, nikaenda buchani nikanunua nyama kubwa kubwa hivi na kamfupa. Sasa nikawaza huu mfupa nitaenda kukata na nini? Nikapita sehemu jamaa wanachoma chips. Nikamwambia bwana, hebu nivunje vunjie hii nyama. Nilikuwa na mke wangu. Sasa jamaa akasema, yaani wewe jamaa hata panga huna nyumbani mwako? Hata panga. Akamwambia mke wangu, shemeji, huyu jamaa afanye kabisa. Yaani hata panga hana. Amen. Lile neno likanichoma sana. Kwa hiyo nilipoondoka siku ya pili nikanunua panga. Amen. Nikanunua panga kama silaha, lakini pia kama chombo cha kunirahisishia. Kwa hiyo na wewe kama hauna panga, na mimi nakuuliza hata panga huna. Piga picha, anatokea nyoka chumbani, ndani ya nyumba yako, na hizi nyumba zetu ambazo tunazijenga za malumalu nzuri sana. Sasa nyoka hauna mkuki, hauna panga, utampiga kwa nini? Si utampiga kwa kanga au utampiga kwa mwiko? Sasa wewe ambaye hauna silaha, na mimi nakuuliza hata panga huna. Amen. Sasa hizo silaha ambazo nimetaja, of course zipo ambazo ni more advanced, mabomu, bunduki. Poleni ambao vumbi linawasumbua. Amen. Mungu asaidie upepo utulie ili mpate usikivu. Lakini pia kama unaona sehemu ambayo inakaa ina usumbufu, unaweza ukahama ukaenda sehemu nyingine. Amen. Silaha hizi zinatumika katika ulimwengu wa mwili. Ukizileta katika ulimwengu wa roho hazifanyi kazi. Amen. Silaha, unaweza kuwa na silaha nzuri sana, unaiaminia kwamba hii akitokea mwizi, jambazi, nani, nyoka, lazima itafanya jambo. Lakini ukija katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haifanyi kazi. Lakini kwa nini tuongelee silaha? Amen. Kwa nini tuongelee silaha? Tunaongelea silaha katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna vita. Tunaenda pamoja? Kwa sababu kuna vita. Hapangekuwa na haja sana ya kujifunza juu ya silaha kama hakuna vita. Lakini hatukomei hapo hapo. Kwa nini tunaongelea vita? Tunaongelea vita sababu kuna adui. Amen. Kwa hiyo utaongelea silaha sababu kuna vita. Utaongea juu ya vita sababu kuna adui. Kama hakuna vita, hakuna adui. Mataifa yasingetumia nguvu, pengine hata bajeti kubwa nchi zao kujiimarisha kiulinzi kama hakuna maadui. Ya nini kujisumbua? Wangefanya mambo mengine kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya nchi yao. Basi na si Sisi katika ulimwengu wa roho iko vita. Kwa lazima tujue iko vita. Tukishajua iko vita, moja kwa moja kuna adui, basi silaha za kupigana naye lazima tuzijue. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo kitu ambacho naenda kufundisha mahali hapa, jitahidi sana ukikamate, kwa sababu kitakufanya uwe imara, uwe mwanajeshi uimara ambaye unaweza ukapigana mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira huwa yanatutokea sehemu ambapo tunaishi, uko peke yako, mtu uko naye karibu, mara pepo limemkamata hivi. Ukimfikiria mzee Kura yuko Nala, amen. Ukimfikiria mwinjilisti yuko Sengerema. Sasa uko peke yako, na watu kila siku wanakuona unaenda kanisani na Biblia yako, wanakuambia mtumishi, tuombee, omba. Usa nenda kanisani, omba. Watu wote watasimama, haya, omba, ombe. Sasa unaanza kushika simu, nataka kumpigia mzee Kurwa, vocha haipo, simu unayopiga ipatikane. Nakuwa na hali ngumu sana, lakini namna ipo ya kukufanya ukaimarika. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisome kwa haraka haraka, au kiongozi wangu pia naye ni mwandaa, tutaenda naye kwa pamoja. Nitasoma ile Waefeso yetu sura ile ya 6. Sema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni imara, mjifunge kweli viunoni na kuvaa dilili ya haki kifuani. Mstari wa 15. Na kufungiwa miguu ya utayari upatao, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. 16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto na ya yule mwovu. 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari unaangalia jinsi ambavyo Paulo anaanza kuambia Waefeso. Anaanza kuambia Waefeso, anaambia hatimaye mzidi kuwa hodari. Ina maana mzidi kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linatuambia sisi Wakristo wa Kizota Jumapili ya leo kwamba tuzidi kuwa hodari. Na ametaja mambo mengi sana hapa. Na kwa mfano hiyo Efeso 6:17 sema kuna neno chapeo. Maana yake chapeo ni kofia ya shaba ambayo ilikuwa inatumiwa na askari wa Kirumi. Ile kofia ni mfano wa helmet. Ila tofauti yake ni kwamba kule juu inakaa, sinize kasemaji. Watu tunafahamu ile jogoo. Jogoo huwa na kakofia hapa hivi. Ile kofia inakuwa na kakofia kengine hapa hivi. Kwa hiyo hii ni chapeo. Kwa hiyo anawaambia wazivae hizo silaha, kwa sababu anawaambia kupigana kwetu si katika hali ya nyama, si katika ulimwengu wa mwili, ila ni katika ulimwengu wa roho. So kama kupigana kwetu ni katika ulimwengu wa roho, kumbe lazima tuzivae silaha za rohoni. Huwezi, kama nimesema mwanzo, nimetaja baadhi ya silaha kwamba kama vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho, hatuwezi kumshinda shetani kwa mikuki. Hujawahi kuona Mahali watu wanamuombea mtu ana mapepo, wana mikuki na mapanga na silaha yote iwe nyundo, haijawahi kutokea, kwa sababu wanapambana na kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho, na ili wamshinde lazima wajishike hizo silaha ambazo zinaweza zikafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Iko shida, Wakristo wengi tunapigwa sana na shetani. Sema tunapigwa au tunagaragazwa kwa sababu hatujui namna ya kupambana na shetani. Hatuzijui mbinu ambazo shetani anakuja nazo. Yawezekana tunazijua lakini hatuwezi kuzitumia, hatujajua namna ya kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Sema maana kushindana au kupigana kwetu sisi si juu ya nyama, maana yake ni si katika ulimwengu wa mwili, bali ni juu ya falme. Limetajwa kundi kubwa sana la katika ulimwengu wa roho ambalo ni jeshi la shetani. Limetajwa hapa. Sema kushindana, tarudia. Maana kushindana kwetu si sisi, si juu ya nyama katika namna ya kimwili, bali ni juu ya falme. Falme maana yake ni tawala na mamlaka ya wakuu wa giza. Mamlaka ya wakuu wa giza hili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikaa ukaanza kutafakari vikosi ambavyo vimetajwa hapa, unaweza ukasema kabisa kwamba sina amani. Kama kuna wakuu wa giza, kama kuna majeshi ya pepo, yote yanapambana na wanadamu, ambayo kupambana kwake kumejificha si katika hali ya kimwili ambayo unaweza ukafungua macho na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kwamba siko katika hali ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Wakristo wengi tunashindwa? Maarifa ambayo leo tutaenda kujifunza katika neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Amen. Moja ya sifa ya vita ni kuangamiza. Kwa Wakristo tunaangamia kwa kukosa maarifa ya kupigana na shetani. Tunaenda pamoja. Na maarifa haya yanapatikana, yanaongelewa, yanapatikana wapi? Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini hawa watu tayari wanamcha Bwana, ambaye wakishamcha, nondo yangu inapeperuka kidogo, ambaye kumcha kwao haya maarifa tayari wanayo, lakini bado wanaangamia. Kuna mahali wanakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anahuzunika sana. Ndio maana anaongea kupitia kinywa cha Hosea, anasema hawa watu mbona kila kitu wanacho? Maarifa ambayo kunicha mimi tayari wanazijua mbinu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia katika ulingo wa ulimwengu wa roho tunapoteana kabisa. Shetani anachakaza Wakristo mpaka Mungu anachungulia, anasema mbona hawa watu wanaangamia, lakini maarifa mbona wanayo? Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa neno hili leo utaenda kuwa imara. Utaenda kuwa imara. Kwa somo hili tutaenda kujifunza silaha 5 ambazo zitakusaidia, ambazo zinatokana na maarifa ya Mungu katika kupigana, kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza, kwa kama tulivyosoma hapo kwenye Waefeso 6:10 mpaka 17, Kuna kitu kimetajwa pale, dirii ya haki. Dirii ya haki. Dirii ya haki. Paulo anajaribu, alichokiongelea hapa ni silaha ambazo zilikuwa zinatumika kipindi cha vita vya kimwili, lakini akampa neema ya kuviweka hizo silaha au hizo silaha katika ulimwengu wa roho. Dirii au kwa Kiingereza wanaita armor, ni kivazi cha shaba ambacho kinafunika eneo la tumboni mpaka kifuani na mabegani na mgongoni. Kwa wale ambao tunaangaliaga sana movie, kuna hizi mikanda cinema, vita vya falme empires, huwa kuna watu ukuta wamevaa kijitu fulani hapa, kijitu fulani hapa, lakini vile vitu vilikuwa ni vya shaba. Lengo ni kwamba silaha ya adui isiingie kapiga eneo la kifua au mgongoni, maana ndiko sehemu ambayo ni inatakiwa isiguswe na silaha. Sasa ukija katika ulimwengu wa roho, dirii ya haki kifuani ni kuulinda moyo wako ufanye matendo ya haki. Kama ile dirii au ama ilikuwa inazuia moyo, ilikuwa inazuia kifua, na katika kifua ndiko kuna moyo. Kwa hiyo kuivaa dirii ya haki ina maana kwamba kuulinda moyo wako
Utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii hamtaweza ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaonyesha kwamba kuna mambo mengine ili yafanikiwe, ili ufanikiwe lazima ufunge. Iko nguvu au iko maana kubwa sana katika funga ya kweli ambayo Isaya 58 mstari wa 6 anaiongelea. Kwa hiyo moja ya mbinu za kumshinda shetani, za kushinda mbinu zake ni kufunga. Ni kufunga. Kufunga kuna mambo mengi sana. Kufunga kumebeba mambo mengi sana. La kwanza, kumtafuta Mungu, kuchochea au kumtafuta Mungu au kuchochea mahusiano yako na Mungu. Kwa unapofunga unahitaji kumtafuta Mungu kwa ukaribu zaidi. Lakini kingine, kuitafuta hekima yake. Nafikiri ushawahi kusikia Bwana, kwa hili swala hebu tuwe na siku 2 au 3 tufunge. Alafu katika kufunga Mungu atasema pamoja na sisi. Kwa kuna muda mwingine usifanye mambo tu ambayo unaona kwamba inashindikana ukalazimisha kulifanya. Funga. Mwambie Mungu ili swala linahitaji nini, ili katika kufunga kwako Mungu atasema pamoja nawe, basi utakuja na jambo ambalo ni suluhisho. Lakini pia kupunguza muda wa kuwaza chakula. Amen. Kupunguza muda wa kuwaza chakula. Kuna baadhi ya watu wanapenda sana kula. Yaani akisha kunywa chai ile, wengine labda mpaka saa 7 lunch, yeye chai pale pale atakula kula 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 tena, yaani muda wote yuko busy kula. Saa 8 tena anapiga menu ya kawaida kubwa. Baada ya hapo tena anakula kula kula, saa 10, muda wote ni kula. Sasa unapofunga unapunguza kuwaza kula. Na unapopunguza kuwaza kula, na maana unatafuta, unafanya ibada, fellowship na Mungu. Kwa sababu huwazi tena kula. Akili ambayo ungeitumia kula unaitumia kwa ajili ya kutafakari, kusoma neno la Mungu, kuwa na vipindi vya vifupi vifupi kwa kufanya maombi. Muda mwingine ukipata nafasi unakuja kanisani, unafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufunga kuna faida na kuna nguvu sana. Sasa kupitia hiyo nguvu ambayo unaipata kupitia kufunga, Utakuja na nguvu ya ajabu sana, na muda mwingine kuja na akili ambayo inaweza kusaidia kufanya maamuzi juu ya jambo ambalo lilikuwa linakusumbua. Mfano wa hili swala, mfano wa hii silaha kama mbinu katika ulimwengu wa roho, ukisoma Nyakati wa Pili ile sura 20 mstari wa kwanza mpaka 23, nitasoma tu hapa, nimechambua chambua. Utamkuta pale Mfalme Yehoshafat, mfalme wa Yuda. Mbinu aliitumia mfalme huyu wa Yuda na majeshi pindi Yuda walipokuwa wamezingirwa au majeshi ya Amori, Moabu na watu wa mlima Seiri, majeshi ya nchi tatu yamejikusanya dhidi yao kuwapiga. Kwa hiyo pale akapata shida, lakini ikaja hekima ya Mungu. Ikaja hekima ya Mungu, wakasema jamani tuombe. Na katika kuomba pale Mungu akasema na mtu mmoja anaitwa Yahazieli mwana wa Zekaria, akawaambia fungeni na mimi nitakuwa pamoja nanyi. Mungu aliwapigania. Mungu aliwapigania. Kwa hiyo baada ya kufunga pale, kilichotokea ni kwamba vita ile iliisha kirahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, jifunze kufunga. Jifunze kufunga. Katika kufunga ipo nguvu. Tunaona Yesu anawaambia kwamba namna hii haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Silaha namba 4 ni kusifu na kuabudu. Silaha namba 4 ni kusifu na kuabudu. Iko nguvu kubwa sana katika kusifu na kuabudu. Na tunapoongelea kusifu na kuabudu, sio lazima uimbe wimbo ambao ulishaimbwa na waimbaji. Unaweza ukaona wimbo wako tuwe mwenyewe ambao muda mwingine hata maneno hayasikiki, lakini jinsi unavyokuwa unaimba unaona kuna nguvu, unaona kuna mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni silaha ambayo pia huyu mfalme aliitumia kwa wakati wamefunga, lakini pia walitumia mbinu ya kusifu na kuabudu. Sasa kilichofanyika ni kwamba wakati haya majeshi yamejipanga, Mungu akasema pamoja naye, akampa maono kutumia hii mbinu au silaha ya kusifu na kuabudu. Kwa wakati wanaelekea yale majeshi ya Waamori, wa Moabu na watu wa Seiri, watu wa kusifu na kuabudu walienda mbele ya jeshi la Yuda. Walienda mbele ya jeshi la Yuda huku wanaimba na kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu, ule kama kulikuwa na wingu au mbinu za shetani kukuletea roho ya kuogopa, hautawaza tena kuogopa, kwa sababu katika kusifu utakuwa unafanya mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo wakati wanajeshi wanayasogelea au wanayaendea haya majeshi ambayo yalikuwa yamejipanga dhidi yao, watu walikuwa wanasifu na kuabudu. Walipokuwa wakimsifu na kumwabudu Bwana, alifanya muujiza mkubwa sana. Alifanya muujiza mkubwa sana. Kilichofanyika ni kwamba Bwana alifanya muujiza wa kuvigeuza vita kuwa maadui dhidi ya maadui. Ya kwamba hawa maadui kupitia muujiza wa kusifu na kuabudu wakaanza kupigana wao kwa wao. Wakaanza kupigana wao kwa wao. Kwa hiyo wewe unaweza ukaitumia hii mbinu. Uko katika vita. Uko katika vita. Tafuta muda. Oh, sifu Mungu kupitia huo muujiza, kupitia kusifu kwako na kuabudu. Utashangaa maadui ambao walikuwa wamejipanga dhidi yao wanaanza kuona mtafaruku baina yao.
Wanaanza kutuona, mbona tuelewani? Mbona tulisema tukampige, mbona wewe unasema tena tuache? Mbona unasema twende kesho na jamaa yupo leo? Kupitia nguvu ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 22 mpaka na 26. Tuone pale hitimisho ambalo lilitokea. Nyakati mbili 20 mstari wa 22 mpaka 26. Nyakati 2 20 22 mpaka 26. Basi endelea 22, soma 22.
Vya dhahabu iliyosafika, na kwa habari za mahali pa kuingia nyumbani, milango yake.
Okay, asante, asante, nafikiri kuna makosa fulani hapa. Lakini tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kutenda muujiza kupitia silaha ya kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu ni silaha katika ulimwengu wa roho, maana kunaleta uwepo wa Mungu moyoni na katika mazingira uliopo. Nyimbo, unapoimba nyimbo za kidunia au zinazosifu matendo mabaya ambayo shetani anayaunga mkono, shetani anakuwa yuko karibu na wewe. Unapoimba nyimbo ambazo zinamsifu na kumtukuza Mungu, shetani anakuwa yuko karibu na wewe. Kwa hiyo usitegemee kushinda vita dhidi ya shetani, lakini kutembea kwako unamsifu shetani. Huwezi ukashinda. Huwezi ukashinda. Tunaona mfalme huyo Yehoshafati, majeshi ya Waamoni, wa Moabu na watu wa Seiri, baada ya waimbaji kukaa mbele ya jeshi la Yuda, Mungu alifanya muujiza, maadui wakaanza kupigana wao kwa wao. Silaha namba 5 ambayo ni ya mwisho kwa somo hili, jina la Yesu. Jina la Yesu. Wafilipi 2:9-11. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu na kuapiza kwa jina la Yesu. Kwa nini tumie jina la Yesu? Ni jina ambalo lina mamlaka. Nisome.
Nasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akampa jina lipitalo majina yote,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
la vitu vya mbinguni na vya duniani
na vitu vya mbinguni na vya duniani vyote vilitii,
na vya chini ya nchi,
na vya chini ya nchi,
na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
na kila ulimi liwe ni pepo wale wa majeshi wakuu wa giza wakiri Yesu Kristo ni Bwana,
kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina la Yesu. Mwimbaji mmoja akasema, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina hilo, haleluya. Jina hilo, haleluya. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Unaona? Anakitamka lile jina, hakuna ngome inayoweza kusimama dhidi yake. Amen. Jina la Yesu.
Ni jina kupita majina yote. Amen. Hatujawahi kukemea pepo kwa jina, toka kwa jina la Mzee Kurwa, toka kwa jina la Mzee Mashenene. Ever never happened. Haijawahi kutokea. Sababu lipo jina moja ambalo kilitamka kuzimu kunatikisika, mbingu zinasikia, mapepo yanapiga magoti mbele ya jina hilo. Katika jina la Yesu, piga makofi kwa ajili ya jina la Yesu. Weapon, tunapoongelea silaha katika ulimwengu wa roho, we need you to be strong. Sio nakuta tu mtu kapopo kamefia mlangoni, unakuwa mnyonge, mdhaifu, unasikia tu usiku, natamani kwenda kulala kwa jirani. Unazo silaha huzitumii. Amen. Ni sawasawa mtu umefuga, sababu mamlaka ambayo wamejivisha hayahusiani, au haya mamlaka hayajatolewa na mtu mwenye jina ambalo unalitaja. Kwa hiyo niliwaambia Yesu namjua, Paulo namjua, je, nyinyi ni akina nani? Maana kwamba hawakuwa na mahusiano na Yesu. Paulo ninamjua, alitenda muujiza kwa sababu alichokifanya Yesu alikuwa amempa. Soma kule mwishoni.
Habari hii ikajulikana
Hii habari ikasambaa pote Chang'ombe, Mbuyuni nakoishi, na Wayunani.
na Wayunani Efeso.
Amen.
Hofu ikawaingia wote,
Hofu ikawaingia wote,
na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Walichokifanya hawa jamaa wana wa Skewa, walijivisha mamlaka ambayo hawana. Kwa hiyo unapolitumia jina la Yesu, hakikisha huyo Yesu unayelitaja jina lake unamjua. Vinginevyo pepo itakuaibisha. Mapepo yoga yanawaibisha. Wewe unanikemea nini? Jana tulikuwa wote kwenye baa. Wewe unanikemea nini wakati tumemsengenya fulani? Wewe anawaibisha. Kwa hiyo kama silaha lazima umjue Yesu Kristo, ulijue jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulijue jina lake ambalo ni jina lipitalo majina yote, linayo nguvu, lakini kama hauna connection naye haliwezi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo silaha tano, zipo silaha nyingi: kweli, tayari, imani, maombi, shuhuda, shukrani. Hizo zote ni silaha katika ulimwengu wa roho kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuhitimisha, vita vya rohoni vinapigana rohoni, wala si katika hali ya mwilini. Hivyo kwa Mkristo, ili uweze kumshinda shetani, lazima uzijue silaha. Ukishazijua silaha, utakuwa na maarifa ambayo Hosea 4:6 anasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Ukishazijua silaha, utazijua mbinu za shetani. Ukishazijua silaha, utakuwa mtu ambaye unasimama katika kila hali namna yote ile kwa kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuombe. Kama kuna mtu, naomba praise and worship tuvumiliane. Kama kuna mtu unahisi kuna vita katika maisha yako, uje tu hapa dakika chache, tutaenda kuomba juu ya hivyo vita ambavyo unavipitia katika kazi, katika ndoa, katika familia. Inaweza ikawa ni vita ya afya yako. Kuna watu wanasemaga, nimepigana, bado napigana, bado napigana, bado napigana. Nafasi hii, kama unahisi kuna vita ambayo umekuwa ukipigana muda mrefu sana, muda mwingine na kufanya kuwa mdhaifu, njoo mbele hapa hivi. Mtumishi wa Mungu utaenda kuomba kwa ajili yako. Na Mungu ambaye amesema Katika ile Isaya